Hadija, nimesikia una vijidudu, yaani vijidudu vinaruka. Umeua watu, eh? Sasa Hadija, utakuwa umeua baba na mtoto wake na mama mkwe pia umeua. Amekuja mama yako hapa, mama mkwe, amesema wewe ni umeungua. Eti una vijidudu vinatema cheche, hivyo vidudu vinatema cheche. Hey, Hadija, sikiliza nikwambie, hivyo vijidudu ni kweli unavyo ama viko wapi? Mimi nilimwambia kama unavyo niwekee kwenye kibobo nije nikuonyeshe kama ushahidi. Yaani umepishana na ule mama sasa hivi. Mama yako amechanganyikiwa aliposikia una vijidudu, amepanda huko juu, ni kulia tu, yaani hata anyamazi. Eti Hadija mwanangu, una vijidudu unavyo? Yaani Hadija na uzuri wote huo, eh? Mama, una vijidudu vimejificha wapi hivyo vijidudu? Eh, Hadija, niambie basi mimi
Mjomba, hebu ngoja kwanza. Na vijidudu? Huyo mama mkwe mwenda wazimu ana akili timamu kweli? Amekuja hapa nyumbani kusema nina vijidudu. Amenipima? Eh? Anasemaje nina vijidudu wakati hajanipima? Huyu mama nadhani anataka anione, nadhani ananitafuta. Ndo maana nimeenda leo kumwona mpenzi wangu baba mkwe, nikaenda nikazungumza naye, nikashangaa mtu hataki kuzungumza na mimi, ananiambia nimemuua. Nikamuuliza nimemuua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilikuwa sielewi. Kumbe ndugu yangu wanajua kwamba mimi nina vijidudu. Ah, nimekosea, ningetakiwa nimmalize ule bwana kabisa, na uzee wake angeanguka chini afe, kwa sababu hawajanipima. Wamejuaje nina vijidudu eh?
Na mimi nashangaa, yaani wamekupimaje? Wamejuaje kwamba mwanangu na vijidudu? Itabidi ukamwashie moto huyu mama mkwe, yaani itabidi uende kabisa akwambie, asiweze kukusambazia sifa chafu huko nje, watu waanze kukuogopa na kukukimbia. We bado binti mdogo, unaweza ukapata mchumba mzuri, ama hata ukapata Mwingereza huko, tukaenda Uingereza. Hao watu wa huko nafikiri wana maana sasa, eh? Yaani yule mama mkwe ni mwenda wazimu, yaani amekuja hapa naruka, amevaa sketi likubwa, yaani utasema sijui kitu gani, ananirukia rukia mimi. Nikamwambia mama, angalia usiangushe na vingine, kwa sababu sasa angeangusha chakula cha watoto hapo, mimi ningekiokotaje? Si radhi hiyo tayari, binti yangu, eh? Wewe umethibitisha hauna vijidudu, lakini usije ukatuambukiza na sisi wengine. Unajua mimi ni mzee sana, eh, mwanangu.
Mjomba, kabla hujaninyoshea kidole inabidi ukapime. Mimi Hadija nimepima na niko safi kabisa. Tena umezungumza kitu kizuri. Nitamleta daktari hapa nyumbani aje atupime sisi sote, kwa sababu nyinyi mnaonekana mnaogopa sana hivyo vijidudu. Yawezekana unakimbia kitu ambacho tayari unacho mwilini mwako. Mimi najiamini Hadija, eh? Huwa siendagi kingi kingi, na huwa mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Hadija, mimi ni mtu ambaye najiamini kuliko maelezo, na huwa nachukua tahadhari sana, na yawezekana wamempima Bili. Ehe, nilisema mimi Sharifa hakuwa mtu mzuri, lakini hawakunielewa. Sasa yametokea. Walidhani Hadija ndo nitakuja kuiua familia eh? Bwana Mungu ni mkubwa.
Subiri mama, subiri mama. Umlete daktari wapi? Mimi sijawahi kuchomwa sindano tokea enzi za ujana wangu. Uje unichome sindano sasa? Hey mama, mimi nikichomwa sindano naafura, naafura. Sikiliza nikwambia Hadija, hayo maongezi tuseme yameisha. Mimi sijasema una vijidudu. Alisema yule mamako mkwe mwenda wazimu wa zamani alikuja hapa akawa anatupigia pigia kelele, labda ukazungumze na mama yako huko, manake na yeye kichwa chake kimefyatuka. Lakini mjomba wangu, wewe ni mzima, tena mzima wa afya, na mimi ni mzima. Ukiniangalia kwa macho unaviona hivyo vijidudu, wewe unaviona mahali? Huwezi kuviona kwa sababu mimi ni mzima. Yaani ujana wangu wote sijachomwa sindano, sasa hivi unataka unifurushe, yaani nifure? Hadija, acha utani bwana, eh? Yaani kwa sababu ya mama mkwe wako. Ah, wacha mimi nikapige maasanga na wazee wenzangu, nyinyi mtajuana wenyewe.
Ehe, Mama, nini ambacho kinakufanya unakaa hivyo? Yaani umejikunyata sijui kama kitu gani. Ehe mama, nasikia mama mkwe alikuja hapa. Anasema mimi ni mwathirika. Nikuulize tu, huyo mama mkwe alinipima? Ananijua mimi? Ama alikuja kusema kwamba mimi ni mwathirika wa nini? Manake sielewi mimi. Haya maneno kayapata wapi kwanza? Amenipima. Mbona mnapima watu kwa macho jamani, wakati hospitali zimejaa tele? Tunaweza tukacheki afya zetu. Mimi nimeamua, maadamu Hadija najiamini kwamba sina hivyo vijidudu, nataka nimlete daktari hapa nyumbani tupime sisi sote. Tupime sisi sote ili atakayegundulika aishi kwa matumaini. Afadhali mmeleta hiyo mada, ni nzuri, nimeipenda kweli kweli. Na we mama yangu ukiwa miongoni, bila kumsahau mjomba wetu. Ama mama unasemaje? Hadija mwanangu, samahani mama, mimi hapana, siwezi kupima. Kupima ni ridhaa ya mtu, sio lazima. Mimi niliogopa tu nilivyosikia kwamba ni mwathirika. Lakini mwanangu, kama umethibitisha kwamba wewe sie, sasa kwa nini tupimwe nyumba nzima wakati mama mkwe wako alikuja kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili yetu sisi? Hadija, mama, mimi sijasema hayo maneno. Hayo maneno alisema yule Bimkora. Kwa hiyo nenda kamfuate yule Bimkora umuulize hayo maneno ameyatolea wapi, kwa sababu mimi katika kinywa changu siwezi kukutamkia hivyo mwanangu, japo tunapishana mara nyingi, lakini bado siwezi kusema hayo yote, na unanijua vizuri mama yako. Naweza nikawa ni mwenda wazimu, lakini katika hilo hapana. Na kumleta daktari hapa nyumbani aje atupime, hapana pia. Sisi ni wazima wa afya, hatuna hivi. Mama, kwani nyie mnachoogopa kitu gani? Manake na mjomba naye karuka kama sijui kitu gani. Kupima ni kitendo cha dakika moja. Ni vizuri ukaijua afya yako mama yangu. Mama, na wewe unajua kwamba umeshakuwa na mahusiano mawili matatu hapa. Huwezi kujua yupi mzima, yupi sie kwa kumtizama kwa macho, ni mpaka kwa vipimo. Mama, ni vizuri kujua afya yako kwa sababu utakapojua afya yako nawe utawalinda na wengine na kuwakinga na huu ugonjwa. Sasa kwa nini unaogopa? Mimi niko nyuma yako, nitasimama na wewe. Tunapima sote. Mama, edha naweza nikakutwa navyo mimi, ukakutwa navyo wewe ama mjomba. Mama, kama mlivyoamua kuninyoshia kidole, ndivyo ambavyo nataka tupime sote ili tujue afya zetu. Ni vizuri sisi kuweza kutambua hilo. Hapana Hadija, hapana, haiwezekani. Labda umpime mjomba wako. Haiwezekani Hadija, ukatulazimisha tu hivyo. Mwanangu, sikiliza nikwambie, mimi ni mama yako, nitabaki katika nafasi yangu ya umama. Umesikia Hadija? Wewe kama unapima, nenda kapime, uthibitishiane na yule mama mkwe wako. Lakini mwanangu, mimi sitaki kujua, na nikianguka muda na wakati wowote, wacha tu niende, lakini siko tayari mwanangu kuweza kupima. Nadhani umenielewa hilo, na hiyo ndo kauli yangu ya mwisho. Sitaki kabisa kusikia hayo. Nadhani kabisa niache. Yaani mpaka nimjue huyo mtu ambaye amemwambukizia Bili hivyo vijitutu. Nasema kama sio Hadija ni nani sasa? Ni nani atakuwa amemwambukizia Bili hivyo vijitutu? Baada ya Hadija walikuja watu wengine. Walikuja kaka kale ka Sharifa, alafu kulikuwa kuna Rosi. Hawa watu wawili hawa watakuwa, lakini Hadija nina wasiwasi naye. Sema wamekataa tu, na ningemkuta pale angenitambua. Yaani angenitambua. Ni mpaka nijue ni nani ambaye anataka kumuoa kijana wangu. Yaani kijana ambaye ni wa kwangu peke yangu. Yaani nimesikia masikitiko, masikitiko. Ameniletea sikitiko ndani ya familia yangu. Na huyu baba Bili kila wakati nikimwambia kwamba huyu mtoto inabidi tukae tuzungumze naye, huwa hanisikii. Angalia sasa, angalia sasa. Yaani na wewe umekuja leo dukani kwangu. Sikiliza nikwambie, sikuuzi kitu. Sikuuzi kitu, hebu fanya uondoke. Kwa sababu namna ambavyo ulikuwa unanisumbua sumbua nikiwa pale kwa mama mkwe. Ulikuwa unajidai kama mama mwenye nyumba, unategemea nikuuzie kitu. Bora nanga. Chapa lapa.
Yaani huo mguu wako usafishe. Yaani ni bora hiyo hela yako ya kisirani nisiipate, lakini sikuuzi. Tena ndo umekuja mteja wa kwanza unataka unipotezee wateja wote. Namna ambavyo ulivyo na kisirani. Sharifa. Nenda zako bwana. Nenda. Yaani sikuuzii kitu chochote. Huku dukani kwangu. Hakuna kitu nakuuzia. We nenda tu na safari zako. Maanake nakuona yani umekuja na kimbelembele kirefu sijui kama kitu gani. Hili duka ni la kwangu mimi Rose. Unaniangalia angalia kitu gani? Wewe ulikaa pale ukatoka tu hapa. Ulikuwa umekuja kutudirect bosi, Bosi mafuru furu. Hujaondoka na kitu chochote, umeondoka tu na weupe wako. Sasa unataka mimi nikusaidie nini? Hebu fanya utoke bwana. Toka katika duka langu nitolee kisirani.
Duka la kwako? Duka la kwako umeajiriwa wewe. Duka la kwako upate wapi duka kubwa namna hii? Hebu fanya bwana, nipe hivyo vitu navyovitaka mimi. Nimeshachagua kule. Nenda kanipe. Maskini mkubwa wewe. Yaani umeajiriwa katika kiduka na sasa hivi umeshaanza kusema ni cha kwako. Si ndio? Eti usiniuzie. Yaani nitamtafuta huyo bosi wako mahali alipo. Nimwambie akuondoe huku kazini. Manake naona sasa unajidai zimba, yani umetanua makwapa kabisa. Eti uniuzie kitu. Wewe kama nani? Hivi unaniona Sharifa mtoto mzuri kama mimi naweza nikafanana na wewe? Wewe, hebu usikeli, nenda kaniwekee hivyo vitu. Una roho ya kiauskeli, sura ya kiauskeli, kichwa cha kiauskeli, alafu unataka kujidai duka lako. Unaanzia wapi mambo haya? Utayaweza wapi wewe mambo ya wadosi haya? Mtu mwenyewe maskini kama wewe. Yaani umaskini umekuja mpaka kwenye macho. Hebu nenda bwana, kanipe vitu vyangu, usiniletee.
Ase, nimesema uondoke katika hilo duka. Yaani nitakuchanganya na hivyo vitu ambavyo umenunua. Yaani nikupaswe navyo. Hebu fanya uondoke bwana. Usinitafute uchokozi. Sijasahau bado yale ambayo ulikuwa unatufanyia pale kwa mama mkwe, unajua. Alafu usinione mimi kama yani nimekaa kama yani zezeta zezeta. Mimi sio zezeta. Umesikia? Sasa kwa taarifa yako, hii duka ni ya kwangu. Na ukitaka nenda kamwambia yule mama yako mkwe. Kwa sababu hii duka alinifungulia baba mkwe na alinipa pesa yake. Unafikiri mimi ni masikini kama wewe? Haya, toka, nenda kamtafute huyo bosi wangu ambao unasema ni bosi wangu. Aje anitoe hapa kama ana uwezo huo. Mwangalie kwanza. Unaleta ngebe hata una kitu chochote. Unaleta ngebe kwa sababu ni mweupe. Ni wewe weupe tu. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi hapa naitwa Rosie. Nilikuwa nimebeba ubao wa matangazo, lakini sasa hivi nimegeuka matangazo. Haya, ondoka.
Hehe, makubwa. Basi kama ni baba mkwe kakufungulia ili duka, nyinyi mna kitu na baba mkwe. Na ni lazima nikamwambie mama mkwe. Lazima nikamwambie mama mkwe. Haiwezekani akufungulia duka limejaa namna hii. Wewe tu ulikuwa mkwe wake. Tumepita wako wangapi pale? Uje uwe wewe tu. Lazima kuna kitu. Ngoja nikaongee na mama. Alafu utaona kitu ambacho kitakachotokea. Ngoja.
Vizuri sana. Vizuri sana tena mwambie namtaka hapa. Nije nimnyanyase mpaka akome. Sasa sikiliza nikwambie, ukienda huko, ukiwa unasema Rose alitembea naye, usisahau kusema na Hadija, na Hadija. Na Hadija unamjua? Ni mume wa baba mkwe. Na yule amepewa mavitu, amejengewa majumba, amepewa maduka, amepewa kila kitu. Wewe umebaki nini? Ngorocho ngorocho ngorocho. Unatembea tu kama miguu yako kama chopeko na mnofu. Unatembelea kwa watu. Nenda kamwambie. Mwambie namhitaji hapa. Haya, toka.